Mambo vipi? Nataka nizungumze kwa kiduchu tu na mashabiki wa timu ya Manchester United. Very good game against Arsenal. Yaani game moja nzuri sana, watu wangu wa Manchester United. Game moja safi sana. But mimi niko na worry, niko na worry fulani. Sijui kama una worry kama mimi. This is the first game of the season na wamecheza vizuri vijana wa timu ya Manchester United. New signing, the likes of Mbeumo, mchezaji Matheus Cunha. Very nice game, very good game. Dorgu pia ameimprove game yake mbaya sana. Amad aliingia shughuli moja safi. Yaani kila mtu alifanya kazi yake katika timu ya Manchester United. Walipiga kazi moja safi sana. Game safi, si ndio? Lakini sasa kuna ka trend, Manchester United wakicheza against a big team, hao vijana hujituma sana. Last season walimaliza namba 15, but ukiona the way they played against big teams, wanajituma mbaya sana. So sijui jana walicheza poa because Arsenal is a big team ama ni ile team imeimprove. Walicheza game fiti. I'm not sure kama ile game walionyesha jana watacheza pia the next game against, I think watakuwa na Fulham. Watacheza hivyo hivyo vile walicheza jana dhidi ya Arsenal. Hiyo ndio worry yangu ambayo niko nao because wanaweza cheza hivi the next game against Fulham alafu pate wanapigwa. That is Manchester United. Last season mliona hiyo hiyo. Against big boys wanacheza vizuri but small teams zinawalemea. Nataka kupea Manchester United, let me say, kitu kama 10 games. Kwa hizo 10 games kuna big teams, kuna small teams. The way they will perform in the next 10 games, then sasa nitasema team imeimprove. But this one game bado hatuwezi judge team na one game. So si ati because Arsenal walicheza vibaya so watacheza vibaya the whole season, na si ati because Man U walicheza vizuri watacheza vizuri the whole season. So I think tunafaa tupe hizo teams kitu kama 10 games ndio tuone kama team imeimprove ama bado, because this one game kidogo sidhani kama tunaweza judge team na hiyo game moja. So Manchester United against big boys wanacheza vizuri but small teams noma. So hii season nataka nione kama hiyo kitu itachange ama bado itaendelea kukua, because last season nimeiona, nimekuwa nikiiona sana. Sijui kama unakubaliana na mimi, bonga na mimi hapo kwenye comment section.